Ni sana Kiswahili ni Rahisi. Ukabila umekithiri sana katika nchi ambazo zinakuwa. Ndio kwa sababu unapata mabango kama kataa ukabila, ukabila ni ujinga. Jambo hili limesukuma wengi kuangazia suala hili na mwandishi wa Chozi la Heri hajaachwa nyuma. Hivyo ukabila ni tendo au fikra ya mtu kuthamini kabila lake mwenyewe tu na kubagua makabila mengine. Katika Chozi la Heri, ukabila unajitokeza kwa namna zifuatazo. Kwanza, Ridhaa anabaguliwa na wanafunzi wenzake kwa kutokuwa wa jamii yao. Kijana mmoja alimwita mfuata mfua, jambo linalofanya Ridhaa kulia sana. Ukabila unasababisha kifo cha familia ya Ridhaa, kuharibiwa mali ya Ridhaa na jumba lake la kifahari linachomwa. Subira naye analia kilio cha ubaguzi unaotokana na mama mkwe. Mama mkwe alimbangua, akamfitini na kumlaumu kwa asiyotenda. Kuwa yeye ndiye sababu ya kuharibiwa mali yao. Vilevile Subira, huyu huyu tu mkewe Kaisari, ni mbamwezi, mumewe ni jamii tofauti. Wakati wote anatengwa na aliyodhania kuwa aila yake. Jambo hili linamsababishia kifo cha mapema, kwani anajitoa uhai. Lime na Mwanaheri nduguye wanabakwa mbele ya babake Kaisari, si kwa sababu tu ya vita vya baada ya uchaguzi, lakini kwa sababu pia ya ubaguzi, kwa sababu mama yao ni wa kabila tofauti. Selume anatengwa na bintiye Sara kwa sababu ya ukabila. Selume anajulishwa haya na wambea kuwa mume wake alikwisha kuoa msichana wa kikwao. Nayo ndoa ya Lucia Kangata, mtoto wa Kangata na Darine, inapingwa kwa kuwa anaolewa katika jamii ambayo si yayo. Jamii zake walimsuta mno Kangata kwa kumuoza mwana wao kwa mtu wa jamii tofauti na yao. Waliamini kuwa ukoo huo huzaa majoka ambayo hata kiporo cha nyuzi hayawezi kukupa. Hoja za ukabila ni hizo tu kwenye Chozi la Heri. Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.